Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Tunapewa nguvu ya kuzungumza na Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kwelikweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Karibu kuna Data Sports, niko na Mwamba Ramadhani Mbwaduke. Hakika wakati huu bwana, mambo ya thank you yamezidi kutawala kwelikweli. Kubwa zaidi bwana, kuna klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Thank you ya leo imekuwa kubwa kwelikweli na ya kushtua. Maana waliopewa thank you ni wachezaji wakubwa ambao pia wamefanya mambo makubwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwenye taifa la Tanzania. Beno Kakolanya, bila kusahau pia Jonas Mkude pamoja naye Erasto Edward Nyoni. Wote hao wamepewa thank you katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ramadhani Mbwaduke, tueleze kidogo thank you hii kwa hawa wachezaji, lakini pia mchango wao uko vipi kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Yes, kama usemavyo Bwana Sisco, ni kishindo haswa, kwa sababu unapotaja majina haya matatu ni makubwa katika medani ya soka nchini. Jonas Mkude, Erasto Nyoni, Beno Kakolanya ni wachezaji wakubwa. Jonas Mkude ni kiungo mkabaji, amekuwa Simba tangu mwaka 2011 hivi. Ni miongoni au tuseme yeye ndo alikuwa mchezaji amecheza kwa muda mrefu zaidi kikosini Simba, lakini hatimaye leo hii Simba wameagana naye vizuri tu kwa thank you. Lakini pia Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ni miongoni mwa wachezaji wakongwe katika Ligi Kuu Tanzania Bara, tunaweza kusema kwa sababu umri wake kwa taarifa zilizo rasmi, maana hapa tusibishane hapa, maana watazamaji wako Bwana Sisco huwa wana kawaida sana kubishia bishia umri wa watu wakati wao sio wazazi wa wachezaji wetu. Erasto Nyoni ana miaka 35 kwa taarifa zilizo rasmi, na amekuwa kiungo, ni kiungo lakini pia ni beki wakati, amekuwa akicheza nafasi nyingi vizuri tu, na ndio maana amekuwa Simba kwa kitambo kirefu tangu alipohamia akitokea Azam. Erasto Nyoni amekuwa pia akitumikia timu ya taifa mara kadhaa, ni kipaji cha aina yake, lakini leo hii Simba wamelazimika au wamefikia makubaliano ya kuagana naye katika tu kuboresha kikosi chao, lakini pia pengine kumpa nafasi afanye maamuzi zaidi ya kwenda timu nyingine, pengine ili akacheze zaidi, kwa sababu msimu wa kucheza sana, au vyovyote vile atakavyoamua yeye mwenyewe, lakini bila shaka wamekubaliana pande zote mbili. Lakini pia kipa Beno Kakolanya, hapa ni kishindo kingine kizito, kwa sababu Beno Kakolanya ndiye miongoni mwa makipa wanaoliwakilisha taifa hivi sasa katika michuano ya kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON zitakazofanyika Ivory Coast. Alicheza vizuri katika mechi yetu kwa maana ya Tanzania dhidi ya Niger kwa Mkapa hivi karibuni, na yeye ni miongoni mwa wale walioisaidia Taifa Stars kutimiza mpango kazi wake wa kuhakikisha wanashinda dhidi ya Niger na kujiwekea hai matumaini ya kufuzu kwa fainali za AFCON. Beno Kakolanya ndiye aliyekuwa langoni, alicheza dakika zote 90. Stars ikashinda bao 1-0, alicheza save mbili vizuri tu. Lakini Simba wamemwambia thank you kwa maana ya kuagana naye kwa namna njema kabisa baada ya kuitumikia vyema tangu alipotua kwao akitokea kwa watani zao wa jadi Yanga. Mwingine anaweza kuhoji kuliko ni wachezaji hawa nyota, wachezaji hawa majina makubwa waliodumu kwa kipindi kirefu kwa nyakati tofauti wamekuwa wakitumikia timu ya taifa kama hivyo nimetoka kusema Beno Kakolanya, lakini pia Erasto Nyoni, lakini pia Jonas Mkude, wote kwa nyakati tofauti wamelitumikia taifa, timu ya taifa kwa kiwango bora sana. Nini kimewakuta? Bwana Sisco na watazamaji wako, ni kawaida. Kwanza hilo lazima tuweke wazi kwamba wachezaji hawawezi kukaa miaka yote katika klabu. Kuna wakati inafika basi wanaachana. Cha msingi tu waachane katika namna iliyo njema, kama ambavyo Simba mnyama wamefanya hivyo leo kwa wachezaji wao hao kwa kuaga rasmi. Bila shaka wamemalizana katika masuala yote muhimu ya kimaslahi na ya kimkataba na ya kisheria kwa ujumla. Lakini tukienda kwenye eneo la kuchezea, zipo sababu nyingi. Mimi siwezi nikazama zaidi kwa sababu kocha Robertinho na benchi lake la ufundi akiwa na makocha wenzake kama Juma Ramadhani Mgunda, Guardiola Mnene na wengineo, wao wanajua zaidi. Lakini kwa haraka haraka mimi naweza nikafikiri kwamba miongoni mwa sababu ni pamoja na ukweli kwamba wachezaji hao wote katika msimu uliokamilika hivi karibuni hawakutumika vya kutosha sana ndani ya kikosi cha Simba. Wametumika kwa muda mfupi sana, na hilo lina athari kwa pande zote mbili. Kwanza kwa wachezaji wenyewe, pindi wasipotumika sana, maana yake vipaji vyao vitazidi kuvizwa, vinavizwa kwa sababu hawapati nafasi ya kutosha ya kucheza. Lakini Maana yake ni kwamba wakipata fursa kama hivyo, wameagana na klabu yao kwa namna njema kabisa, maana yake wanao uwezo wa kwenda kupata timu nyingine wakaendeleza vipaji vyao vizuri tu. Hilo upande wa mchezaji kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa klabu pia inakuwa hainufaiki na hiyo huduma ya mchezaji ambaye benchi la ufundi, kocha Robertinho na wasaidizi wake wanaona kana kwamba hawawatumii vya kutosha. Kama hawatumii vya kutosha, maana yake hata ukienda kwenye mahesabu ya kiuchumi, maana klabu mwisho wa siku ni klabu za soka zinaleta burudani kwa mashabiki wao, lakini mwisho wa siku zinafanya biashara. Kwa hiyo eneo la kiuchumi, kufikiria kuhusu uwekezaji wanaofanya kwa maana ya kuwalipa mishahara na kuwahudumia wachezaji wao, halafu mwisho wa siku malipo yake yawe hayaendani na kiasi wanachowekeza, inakuwa inashawishi kwa kiasi fulani kuona wachezaji hawa ambao hatuwatumii sana, basi bora tuagane vizuri tu ili waende kwingine wakatumikie vipaji vyao, lakini pia na wao waokoe ukwasi wao, waokoe fedha zao ili waweze kuzitumia kwa wachezaji wengine ambao labda watawatumia zaidi. Hili ndio kubwa ambalo mimi naweza nikalizungumzia, kwa sababu mengineyo benchi la ufundi na management ya Simba kwa ujumla ndo wanafahamu zaidi. Kwa hiyo kwa fikra zangu, kwa mafikirio tu bwana sisi, kwa assumptions, naweza kusema kwamba kubwa zaidi ni hili la kwamba wameachana nao kwa sababu msimu uliokamilika hivi karibuni hawakutumika sana, hasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ina timu 16, hivyo mechi huwa ni 30 kwa kila klabu, na Simba imefanya hivyo kwa kucheza mechi 30 kama ilivyokuwa timu nyingine. Lakini pia katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambapo Simba ilishiriki ikiwakilisha Tanzania msimu huu kama ilivyo ada, na ikaenda mpaka hatua ya robo fainali na kutolewa na Wydad kwa matuta baada ya kushinda 1-0 kwa Mkapa, ikafungwa 1-0 ugenini. Mwisho wa siku matokeo yakawa sare ya 1-1, wakapigana penati, Simba ikatolewa kwa matuta. Kote huko ukiangalia wachezaji hao ushiriki wao kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa barani Afrika, nitakuonyesha hapa bwana Sisco na watazamaji wako, utaona kwamba kweli hawakutumika sana, na hivyo uamuzi uliofanyika wala haushangazi, kwa sababu unaweza ukawa na manufaa kwa pande zote mbili, wachezaji wenyewe, lakini pia na klabu, kwa mawanda niliyotoka kuyaeleza. Na nitatumia Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa barani Afrika kama kielelezo cha kuthibitisha ni namna gani wachezaji hawa katika msimu uliomalizika hivi karibuni hawakutumika sana. Basi na tuanze na Jonas Mkude. Jonas Mkude ukifuatilia vizuri katika records kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, kadiri ya mimi kufuatilia kwenye vyanzo vyangu, ni kwamba kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara Jonas Mkude katika mechi zote 30 yeye amecheza mechi 13. Na katika mechi hizi 13 Mkude kwa ujumla amecheza dakika 958. 958. Sasa unapozungumza dakika 958 katika ligi kuu yenye mechi 30, maana yake kwanza amecheza mechi 13, mechi 17 hakuwepo, hakucheza, kwa maana pale uwanjani pale. Mimi nazungumzia uwanjani. Lakini pia unapozungumza dakika 958, maana yake mechi 30 tukizidisha mara 90 ambazo ni dakika zinazochezwa katika kila mechi, maana yake dakika zote kwa msimu ni 2700 endapo tu mchezaji atakuwa amepata nafasi ya kucheza mechi zote kwa 100%. Hicho tunafanya kama ndo kipimo chetu, ingawa ni nadra mchezaji kucheza dakika zote 100% kila mechi, kwa sababu wao ni binadamu, wakati mwingine wanakabiliwa na kadi za njano, kadi nyekundu, adhabu mbalimbali zitokanazo na kanuni za ligi, lakini pia kuna injuries, lakini pia kuna kupumzishwa ili kusudi wapate nguvu katika mechi zijazo, lakini pia kuna mwalimu, masuala tuseme tactical decisions za benchi la ufundi zinaweza kusababisha mchezaji mmoja au mwingine kuwekwa nje ili mwingine acheze. Sasa lakini tunapotaka kupima kiwango cha ufanisi lazima tutumie dakika zote kwa mechi zote 30 ambazo ni dakika 2700 katika ligi kuu. Lakini Mkude amecheza dakika 958. Kwenye ligi ya mabingwa taanza kuangalia Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka robo fainali. Manake ni kwamba kwenye hatua ya makundi walicheza mechi 6, lakini robo fainali walicheza mechi 2 nyumbani na ugenini, kwa maana kwamba ile waliocheza dhidi ya Wydad kwa Mkapa na kule Morocco. Jumla unaona hapo ni mechi 8. Sasa kama mechi ni 8, tunarudi pale pale hesabu zetu kwa dakika itakuwa ni 8 mara 90. Bwana Sisco na watazamaji wako, utajikuta unapata dakika 720. Hizi ndio maximum dakika, yaani dakika za juu kabisa ambazo mchezaji anaweza kucheza katika klabu ya Simba wakati ikishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Mkude katika michuano hii ya CAF ya ligi ya mabingwa kuanzia hatua ya makundi, yeye amecheza mechi moja tu, na moja hiyo amecheza kwa dakika 45 tu. 45 zenyewe ni zile katika mechi waliocheza dhidi ya Raja hapo kwa Mkapa, Simba ikafungwa 3-0. Katika mechi hii Mkude alitoa pasi, katika mechi hii alitoa pasi 41, lakini katika hizi pasi 41, pasi 38 alizipiga kwa wenzake katika nusu ya pili ya uwanja. Lakini akiwa kama kiungo mkabaji siku hiyo, Mkude hakubahatika kufanya kuna kitu tunaita tackling. Tackling sisi kuna watazamaji wako ni kwa mchezaji kwenda kwa mchezaji mwingine kuingia uvunguni kuchukua mpira bila kusababisha madhara kwa maana ya faulo. Sasa tackling Mkude ilikuwa ni sifuri katika mechi hii. Kuna kitu kinaitwa interceptions. Interception ni kumwendea mchezaji wa timu pinzani na kumnyang'anya mpira wakati akipasiwa, yani ile anatuliza tu, na wewe unauchukua, au anaudribble anaukokota, wewe unamzidi maarifa unauchukua, au wachezaji wa timu pinzani wanapopasiana kabla mpira haujafika kwa mchezaji mwingine, wewe unawazidi maarifa unauchukua mpira, tunaita interception. Mkude siku hii interception ilikuwa sifuri. Lakini kuna kitu kinaitwa clearances. Clearances ni kuosha, kusafisha, kubutua mpira, kuutoa katika eneo hatarishi kwenye lango lenu na kuupeleka mbali ili usilete madhara. Uende mbali manake uende kwa wapinzani sawa, utoke nje sawa, uende kwa mchezaji mwenzako sawa, alimradi tu umeokoa hatarishi langoni kwenu. Siku hii Mkude clearance ilikuwa sifuri. Sio issue. Tukirudi kwenye dakika ni kwamba dakika ndio hizo 45. Sasa ukitaka dakika za jumla alizocheza Mkude kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mechi 8 ambazo Simba walicheza ni dakika hizi 45. Lakini dakika za ligi kuu ndio zile dakika tumesema 958. Kwa ukichukua dakika 958 ukijumlisha dakika 45 alizocheza katika michuano ya CAF utapata, bwana sisi kuna watazamaji wako, dakika 1003. Manake hizi ndo dakika zote ambazo Mkude amecheza msimu huu kwa michuano miwili, naifanya kama rejea, Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Sasa kama mchezaji amecheza mechi zote kwa maana ya Ligi ya Mabingwa zile 8, yani ndani ya Simba, lakini pia na Ligi Kuu mechi 30, dakika zote zinapaswa kuwa kama ifuatavyo, bwana Sisco na watazamaji wako, ni kwamba itakuwa dakika za Ligi Kuu ambazo ni za ligi dakika 2700, halafu tutajumlisha na dakika za michuano yao kwenye CAF Ligi ya Mabingwa kuanzia hatua ya makundi ambazo zinapaswa kuwa dakika 1000, amini dakika 720, kwa sababu ni mechi 8, dakika 720. Tukijumlisha hapa utajikuta ili mchezaji tumpime kwa namna alivyoshiriki kwa klabu yake ya Simba kwenye Ligi ya Mabingwa na Ligi Kuu Tanzania Bara, tutaangalia dakika hizi ambazo jumla hapo utaona ni 0, 2, hapa 4, 3, dakika 3420. Hizi tutafanya kama ndo kipimo chetu kujua kiwango cha ufanisi namna alivyoitumikia klabu ya Simba msimu huu. Nasisitiza ni kwenye Ligi ya Mabingwa na Ligi Kuu Tanzania Bara. Sijagusa michuano mingine, sijagusa Kombe la Mapinduzi, sijagusa Kombe la Shirikisho la Azam, na wala sijagusa Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua za awali kabla ya kuingia hatua ya makundi. Nimechukua kuanzia hatua ya makundi, nimechukua na mechi zote za Ligi Kuu Tanzania Bara na zifanye kama rejea, kama kipimo ili kujua namna gani Mkude alishiriki katika harakati za Simba kumaliza ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na pointi 73, lakini pia kufika hatua robo finali kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Nafikiri sisi kwa watazamaji wako wanazidi kunielewa. Sasa kwa hiyo utaona kwamba Mkude kwa lugha nyingine tukitaka kupima kiwango chake cha ufanisi sasa tutachukua dakika zote alizocheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo tulishasema pale ni dakika 958 kutokana na mechi 13. Tutaongeza dakika 45 alizocheza katika michuano ya CAF, ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo alicheza mechi moja ile na Raja dakika 45. Kwa hiyo tutapata dakika 1003 ndo dakika zote alizocheza Mkude katika michuano hii miwili. Chini tutaweka dakika zote alizopaswa kucheza 3420, tutazidisha mara 100 ili kupata kiwango cha ufanisi. Nadhani watazamaji wako Bwana Sisco atakuwa ananielewa. Sasa hapa tukipiga hesabu zetu vizuri tutapata around asilimia 29. Maana tunafanya hivi ili kupata kiwango cha ufanisi. Ni around asilimia 29. Yani takriban asilimia 29. Huu ndo ushiriki wa Mkude katika mechi za Simba, Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona kama ushiriki wake ni asilimia 29, manake kweli benchi la ufundi halimkumtumia vya kutosha. Manake Simba inajiona kana kwamba haimtendei haki, kwa sababu asilimia 71 ya mechi za Simba na dakika zake kwenye kucheza Mkude hakuhusishwa. Kwa hiyo Simba wanaweza kujiona kana kwamba wanaviza kiwango chake. Lakini pia kwa mchezaji mwenyewe maana yake ni kwamba anafanywa avizwe kiwango chake. Kwa hiyo ni vyema wakaachana sasa ili akapate fursa kwingine. Hilo moja. Lakini pili, maana yake kwa namna nyingine sasa zile za kiuchumi nilizosema, kama utendaji au ufanisi wa Mkude kwa Simba katika msimu uliokamilika kwa mwenye ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika ni asilimia 29. Maana yake ni nini? Maana yake sasa tukienda kwenye financial terms, kwenye masuala ya kifedha ambayo Simba wamezilipa, wamezitoa kwa ajili ya kumgharimia Mkude akiwa kwenye timu yao msimu huu uliomalizika. Maana yake katika kila shilingi 100 ambayo Simba wamemlipa Mkude, walicholipwa wao kutokana na tija ya kazi ya Mkude, thamani yake ni shilingi 29. That means, au maana yake ni kwamba shilingi 71 ya Simba walioitoa kwa ajili ya kumgharimia Mkude ili aitumikie kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa barani Afrika ilikuwa kama vile ni malipo ambayo yamekwenda bure. Yameenda vizuri kwa Mkude mwenyewe, lakini kwa Simba imekuwa hii ni kama kitu ambacho hakikuleta return, hakikuleta mrejesho wa kifedha. Huu ni mfano kama ni shilingi 100. Bwana Sisco, kwa hesabu hizi kama Simba walikuwa kila shilingi 1000 wanaomlipa Mkude, shilingi 1000, shilingi 1000, maana yake kama ni malipo ya tija yake ya kazi uwanjani kwenye ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika ni asilimia 29, maana yake alikuwa Simba wanalipwa kwa kazi ya Mkude shilingi 290. Ukitoa hapa utaona kabisa kwamba shilingi hapa moja, hapa saba, 710 katika kila shilingi 1000 waliokuwa wanalipa Simba kwa Mkude kwa ajili, nasisitiza kila mara, ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika, hizi zilikuwa kwa Simba kwenye financial terms, kwenye masuala ya fedha na jicho la kibiashara, kwa sababu klabu hizi pia zinafanya biashara ili ziendelee kusurvive licha ya kutoa burudani. Na kwa ujumla mchezo wenyewe wa soka ni kwamba zilikuwa ni kama zinapotea, hazirudi, kwa sababu anatumika kwa asilimia 29. Mfano huu huu utakwenda namna hii hata ikiwa Simba walikuwa wanalipa kila shilingi milioni 1 wanaomlipa Mkude, kwa lugha nyingine katika kila shilingi milioni moja, milioni moja, sorry, meweka makubwa nafasi haitoshi, 1 2 3 4 5 6, shilingi milioni 1, manake kilichokuwa kinarudi Simba kwa tija ya Mkude uwanjani kwenye ligi kuu mechi 30 na mechi 8 za ligi ya mabingwa ni shilingi 290,000, si ndio? Kwa lugha nyingine ukitoa hapa utaona 710,000 zilikuwa ni kana kwamba hazitendewi haki ukwasi huu ndani ya Simba. Fedha hizi zilikuwa kama hazitendewi haki kibiashara. Vivyo hivyo ikiwa milioni 10 utaona milioni 2,900,000 ndizo zilikuwa zinarudi, ndizo ambazo thamani yake ilikuwa inapatikana. Kwa hiyo milioni 7,100,000 zitakuwa kana kwamba hazijalipwa kwa usahihi. Hii yote natoa ni mifano tu ndugu mtazamaji, kwa sababu mkataba wa Mkude na mwajiri wake Simba wao ndio wanaojua vizuri zaidi kuhusiana na masuala ya fedha. Kwa hiyo ieleweke, huu ni mfano tu tunausema kuanzia shilingi 100, nimetoa shilingi 1000, nimezungumzia habari ya milioni 1, milioni 10, ni mifano tu, lakini kuonyesha namna gani ambavyo mwisho wa siku unajikuta Mchezaji wa hivi basi tumtendee haki kwa kumruhusu. Bila shaka ndicho ambacho kimeisukuma Simba na Mkude kuagana kwa mtindo huo wa thank you, ili kuiokoa Simba katika fedha hizi ambazo angeweza kufanya kwa kumlipa mchezaji mwingine ambaye watamtumia vizuri zaidi, lakini pia kwa Mkude mwenyewe kumpa nafasi enda akatumike vyema kipaji chake kwingine. Hapa tumezungumzia Jonas Mkude, lakini hebu tumwangalie mchezaji mwingine waliomwacha. Walompa thank you leo hii mwingine ni pamoja na Beno Kakolanya, golikipa huyu. Beno Kakolanya, Bwana Sisco na watazamaji wako, naye namna alivyoitumikia Simba unaweza kusema ni kama vile hadithi yake inataka kufanana na Mkude. Kwa hiyo sitaeleza sana zaidi ya kuonyesha takwimu ili kujustify, kuonyesha ni kwa nini iko hivyo. Beno Kakolanya yeye katika ligi kuu Tanzania bara, kwa vyanzo nilivyofuatilia mimi, narudia tena, kwa mujibu wa mimi nilivyofuatilia, amecheza mechi mbili, na katika mechi mbili hizi amecheza dakika, hapa nazungumzia Kakolanya, sorry, Beno Kakolanya. Beno Kakolanya amecheza dakika 119. Kacheza dakika 119. Na katika dakika hizi 119 ana clean sheet moja, lakini pia dakika hizi 119 zote ni za ligi kuu tu hizi. Kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, Kakolanya yeye hajacheza mechi hata moja, kwa hiyo hata dakika ni sifuri. Japo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwepo katika orodha ya Simba kwenye michuano hiyo ya CAF ya ligi ya mabingwa kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali waliotolewa na Wydad. Sasa utaona hapa kwa ujumla dakika alizocheza Beno Kakolanya msimu huu ndani ya Simba, kwa maana mechi za ligi ya mabingwa kuanzia hatua ya makundi na ligi kuu Tanzania bara zile mechi 30, ni kwamba ni dakika 119. Kumbuka mechi zote dakika zake walizocheza Simba kwenye ligi ya mabingwa na ligi kuu ni dakika 3420. Zimepatikanaje? Nimeshafafanua, ina haja kumaliza bando lako. Sasa ukitaka kujua kiwango chake cha ufanisi, kama kawaida tutazidisha mara 100. Ha? Mwisho wa siku hapa ukicompute, ukikokotoa vizuri utapata around 3.5%. Hiki ndio kiwango cha ufanisi cha Beno Kakolanya katika Simba kwenye ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika. Au kwa kurahisisha hesabu tunaweza kusema around 4%. Sasa huu ndio mchango, tija ya Beno Kakolanya kwa klabu yake ya Simba. Manake ni nini? Tukienda kwenye zile tafsiri zetu za kifedha ni kwamba kwa sababu mchango wa Beno Kakolanya msimu huu katika ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu ni 4%. Maana yake kwanza, maelezo ni yale yale kama Mkude. Hapa sitakupoteza sana muda kuhusu kiwango, kwa sababu kutotumika kwake maana yake kuna visa kiwango chake. Maelezo ni yale yale. Lakini kwenye fedha, maana yake katika kila shilingi 100 ambayo Simba waliitoa kumgharimia Beno Kakolanya kuwepo klabuni kwao, maana yake walichokuwa wanakipata kwa thamani ya tija, kwa maana ya tija aliyokuwa akiitoa ni shilingi 4. Kwa hiyo Simba shilingi 96 ilikuwa kana kwamba inapotea, hailipi, inapelekwa sehemu ambayo hawapati return yake, hawapati mrejesho wa kifedha. Lakini kama sio shilingi 100, tukisema basi shilingi 1000. Kwenye shilingi 1000 maana yake Simba walichokuwa nakipata ni shilingi ngapi? Shilingi 40. Kwa hiyo 1000 ukitoa shilingi 40 maana yake utapata hapo shilingi 960, ni kana kwamba hazipo, zinapotea. Kwa hiyo maana yake shilingi 960 zinakuwa zimepelekwa ambako hakuna mrejesho wake kifedha. Hesabu hii hii ikiwa shilingi milioni moja, milioni moja katika kila milioni moja ambayo Simba katika msimu uliopita wamempa Kakolanya kwa ajili ya ushiriki wake kwenye ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika, shilingi milioni moja. No, hii imepitiliza, hii milioni 10, sorry, shilingi milioni 1. Maana yake Simba walichokuwa wanakipata kutoka katika milioni 1 ni 4% tu ya Milioni 1 ambayo ni shilingi ngapi? Ni shilingi 40,000. Ndicho ndo mrejesho aliokuwa akiupata Simba. Maanake hapo utaona 900,000, 960,000 inakuwa kana kwamba imekwenda bure. Hivyo hivyo ukiweka milioni 10 itakuja 9,600,000 itakuwa imekwenda bure. Nadhani hapo ameelewa watazamaji wako Bwana Sisco. Sasa katika mazingira kama haya unaona kabisa kwamba Simba kulikuwa hamna namna nyingine ya busara kwa timu yao ambayo ni shindani msimu ujao, competitive, wanataka kuwa very competitive, wavuke hatua ya robo finali ligi ya mabingwa, warejeshe taji lao la ligi kuu Tanzania bara, lakini pia warejeshe taji la kombe la shirikisho la Azam na michuano yote watakaoshiriki hatua ya ubingwa ikiwemo kombe la Mapinduzi. Basi mchezaji kama Beno Kakolanya unaona sawa, wewe unatumika katika timu ya taifa Taifa Stars, ni kipaji, lakini hatukutumii sana, basi kwa faida ya pande zote mbili, thank you, wewe nenda tu. Lakini vivyo hivyo ipo kwa nani? Kwa Erasto Nyoni. Erasto Nyoni, Bwana Sisco na watazamaji wako, huyu ni kipaji haswa, lakini ambacho kimetumika kwa muda mrefu nchini kipaji hiki. Na uzuri wa Erasto Nyoni ni kama kiraka, mara zote amethibitisha ubora kote alikocheza Azam na Simba yenyewe, na amekuwepo katika Simba iliyofuzu robo fainali zote za ligi ya mabingwa katika misimu mitano iliyopita kuanzia 2018 19. Yeye alikuwemo, ni chachu ya mafanikio ya Simba katika michuano ya kimataifa. Lakini Nyoni msimu huu uliomalizika hivi karibuni, ukienda katika ligi kuu, yeye amecheza mechi 12. Katika mechi 12 hizi amecheza dakika 630 katika ligi kuu, si ndio? Lakini katika CAF, ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye ametumika katika mechi 5, amejitahidi, amecheza mechi nyingi, 5 kati ya 8. Lakini katika mechi 5 hizi amecheza dakika 130. Tena nakumbuka Bwana Sisco, katika dakika hizi 130 Nyoni ameshafanikiwa kufanya ile nilieleza vizuri pale tackling. Tackling ameshafanya 3, lakini interception amefanya 1, interception, clearance amefanya pia 1, si ndio? Lakini tukiangalia sasa kiwango cha ufanisi kwa maana ya namna alivyotumika, simple, utachukua dakika za jumla zote kwa michuano yote miwili ambayo naifanya kama rejea. Ligi kuu dakika 630, ligi ya mabingwa barani Afrika dakika 130. Ukijumlisha hapa utakuta ni dakika 0 hapa 6 hapa 7, dakika 760 tu ndizo ambazo Nyoni ameitumikia Simba katika michuano hiyo miwili niliyoitaja. Sasa ukizungumza dakika 760 kwa hesabu zetu zile zile ni kwamba dakika zote ambazo Simba wameshiriki kwenye ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika ni dakika 3420. Sasa yeye kama amecheza dakika 760, kiwango cha ufanisi tutalinganisha kwa dakika 3420, tutazidisha mara 100, ambayo hapa utapata around asilimia 22.2222 to infinity. Tunaweza kusema around asilimia 22. Sasa hiki ndio kiwango cha ufanisi cha Nyoni katika mechi hizo za ligi kuu na ligi ya mabingwa barani Afrika kwa klabu yake ya Simba. Sasa piga hesabu hapa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tukija katika hesabu zetu zile zile za kifedha ni kwamba katika kila shilingi 100 ambayo Simba wameitumia kwa ajili ya Nyoni msimu huu kwa ajili ya ligi kuu na ligi ya mabingwa, katika kila shilingi 100 unatoa shilingi 22 ndio tija kama mrejesho kutoka kwake. Kwa hiyo hapa itabaki shilingi 78. Shilingi 78 hii maana yake haijapata mrejesho sahihi, haikurudi, hakuna return kutokana na uwekezaji wa Simba kumhudumia Nyoni klabuni. Hapo tukiondoa zile masuala ya kisoka ambayo nimeshasema kwa wakati nikielezea kuhusu Mkude na Beno Kakolanya, lakini kwenye masuala ya fedha Simba hapa walikuwa wanapoteza shilingi 78 kila shilingi 100 waliokuwa kimpa Erasto Nyoni kwenye michuano niliyoitaja. Lakini ikiwa shilingi 1000, 1000, maana yake itakuwa unatoa shilingi 220, 220. Utajikuta shilingi inabaki ngapi? 0 8 hapa 9 toa 2 7, Shilingi 780 inakuwa imepotea Simba. Je, ikiwa shilingi milioni 1? Milioni 1, hesabu zetu ni zile zile, ni kwamba return yake, mrejesho sahihi utakuwa ni asilimia 22. Kwa hiyo utachukua milioni 1, milioni 1, yes, milioni 1 kwa asilimia 22 ya milioni 1 ni shilingi 220,000. Yes, 220,000. Maana yake ukitoa hapa utajikuta ni kwamba 0 0 0 0 8 7. Kwa hiyo 780,000 katika kila shilingi milioni 1 waliotumia Simba kwa ajili ya mwamba huyu Erasto Nyoni, 780,000 ilikuwa hairejei kwa usahihi, kwa sababu hawakuwa wakimtumia vizuri wao wenyewe kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika katika zile mechi 8 za kuanzia hatua ya makundi. Vivyo hivyo ukienda kama ni milioni 10, milioni 10 maana yake itakayotumika kwa usahihi ni milioni 2,200,000, milioni 7,800,000 ilikuwa inapotea kwa ajili ya Erasto Nyoni. Narudia tena, hizo fedha ninazozitaja ni kwa ajili kama mfano tu, kielelezo kuonyesha ninamaanisha nini hizi asilimia, lakini sio kana kwamba hizo ndio malipo yenyewe, kwa sababu mkataba baina ya Erasto Nyoni na klabu yake ya Simba ni siri baina yao wawili, yani mwajiri na mwajiriwa. Hapa tunatoa mifano tu, wao ndo wanajua zaidi. Bwana sisi kwa hayo ndo maelezo naweza kutoa kuona ni kwa nini mwisho wa siku Simba wakafanya uamuzi huu kwa manufaa ya pande zote mbili. Yawezekana kuna sababu nyingine, kwa sababu wao ndo wanajua zaidi, benchi la ufundi, management ya Simba na wachezaji wenyewe wanajua zaidi. Mimi nimejaribu kuelezea tu assumptions zangu, kwa maana kwamba ni kwa nini mwisho wa siku Simba imefikia uamuzi wao kwa wachezaji hao, especially malejendari Nyoni na Mkude, lakini pia Kakolanya ambaye hata sasa anaibeba timu ya taifa, Taifa Stars. Wao wanafahamu zaidi, lakini miongoni mwa sababu itakayochangia kwa mafikirio yangu mimi, kwa assumptions, ni pamoja na hii nilizotoka kuzielezea. Kwa yote hayo ndio maana nasema Simba wakaamua wafanye thank you, watoe thank you, thank you, thank you kwa wachezaji wao hao, kwa maana asante, asante sana kwa kuagana nao. Nami pia basi baada ya kueleza yote haya naomba niage. Shukran jazilan, asante sana.
Yes, hakika ni mambo mazuri kweli kweli ambayo yamezungumzwa na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Cha kuzungumza sina. Huyu mwamba bwana anatakiwa ajengewe sanamu. Hakika amezungumza vitu ambavyo vimenyoka kweli kweli. Tunazungumza soka, Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, unakwenda kupiga hadi makadirio ya kiasi cha ambacho wanalipwa, kama wakilipwa hiki kwa dakika walizotumia na mambo waliyofanya, wanastahili kupata hiki, hiki kimepata hasara. We Ramadhani Mbwaduke, acha mambo wewe bwana. Hakika huko ndio kuchimba kwenyewe, na hizi ndio small small details ambazo tunazihitaji. Ramadhani Mbwaduke, hakika una kitu wewe, utafika mbali. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Endelea pia kupata taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani kutoka kwake Ramadhani_Mbwaduke kunako kurasa yake ya Instagram. Fanya hivyo, nenda kule kwenye Instagram, andika Ramadhani_Mbwaduke ili upate taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Lakini njoo pia kwenye kurasa yangu ya Instagram Cisco J_5. Bana, huku pia tunajuzana taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke. Wanaotupa nguvu ya kuzungumza ni Huru Express Air Cargo, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine.